You take money meant for hospitals, unaenda kujenga maflat, that is standing against your people. When watu wanakufa na drought, hakuna maji, and you are quiet, that is standing against your people. Somebody must speak for these people, my brother. Mimi nimejitolea and I will speak for them from today going forward. Every week nitakuwa nafanya presser. I must call out these leaders and I'm going to get all the data na nitatangaza maybe the day after tomorrow the platform ya information kunifikia real time, ndio tuanike hii watu before the people of Kenya. I don't think there is any other way ya kusaidia watu ya Northern Kenya ni kuanika hii viongozi wajulikane hakuna kazi wanafanya, na wajulikane ya kwamba pesa wamepewa ni kiasi and there is nothing on the ground. Na mimi I want to challenge them. Instead of calling me a tribalist, go and build schools. Instead of saying that mimi nachukia Wasomali, go and build hospitals. Instead of saying that ati mimi sitaki wafanyabiashara ya Wasomali, go and invest there so that the people there can do business. Why are you investing here in Nairobi? Why can't you invest back home? Invest back home. Na mimi I lead by example. Uliona nilipelekwa pale Senate nikiwa accused ati watoto wangu wamenunua hoteli Nyeri. Yes, walikopa pesa, wamenunua hoteli nyumbani. As we speak wameandika watu 200 huko nyumbani, na hiyo hoteli yao wananunua mboga hapo karibu, wananunua carrots, wananunua kitu hapo, inatengeneza economy hapo Nyeri. That is what you do. How do you say you can help the people of Kenya kama huwezi saidia watu ya nyumbani? Na unajua alikuwa ananiingilia ati mtu unatetea watu yao peke yao. No, hata Wasomali they have a saying, kama huwezi jengea mama yako nyumba, utajengea namna gani jirani? Kama wewe mwenyewe unadhulumu watu wako, unaweza penda namna gani watu ya mbali? I must work for my people. And you see, how does this thing work out? If watu ya Northern Kenya wangefanyia watu yao kazi, Wakisii wafanyie watu yao kazi, Wakikuyu wafanyie watu yao kazi, Waluhya wafanyie watu yao kazi, Kenya imesimama. Na lazima muwafanyie kwa sababu nyinyi mmechaguliwa. Mnataka nani mwingine akuje afanye kazi Wajir? Mnataka nani akuje afanye kazi Mandera? And how do you blame ati marginalization? Yes, ilikuweko, but it is over from 2013. Pesa iko ya kutosha, fanyeni kazi, fanyeni kazi na hiyo pesa. Hata kama haitoshi vile mungependa, museme okay, ile kidogo tumepata, ile 1 trillion, this is what we have done. But as we speak today, zero. Governor mwenyewe wa Mandera, Wajir hana stima. How will the rest of people ya Mandera na Wajir watapata stima namna gani kama governor mwenyewe na governor mwenyewe hana stima?
Mheshimiwa, lakini Mheshimiwa Rais alienda Mandera last year, Wajir na Garissa, akaahidi watu ya Wajir na Mandera ya kwamba itakuwa na stima ya kutosha. Mpaka saa hii hatuna alama ya kwamba hiyo mambo ya shida ya stima itaisha. Kwa nini rais haheshimu watu wa Northern Kenya? Unafikiria aje?
Wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nilikuwa naibu wa William Ruto na tulikosana na yeye kwa sababu ni mtu ya uongo. Kazi yake ni udanganyifu tu. Saa hii anadanganya Wakenya atawapeleka Singapore. Saa ile watoto wako nyumbani. Saa hii nimesikia ati amesema watoto wote waende shule hata wale hakuna school fees. Hiyo ni uongo. Hakuna mtu ataenda shule. Hakuna mwalimu atakubalia watoto wakuje shule bila malipo because atatoa wapi pesa ya kuwapatia chakula? How do you allow children to come to school na huna pesa ya chakula? Serikali haijatuma pesa ya chakula, yeah? Watoto hawajalipa, alafu rais anasema kila mtoto aende shule. Hiyo watoto wakienda shule watakula nini? Hiyo ni kuongea tu, anaongea na mambo ya uongo. Rais alikuwa pale Mandera July 2023, akasema barabara ya Mandera na Rhamu ijengwe. Hakuna. Akasema public street lighting ya 27 million ifanywe. Alikuwa hapo July 2023, hakuna. Alikuwa pale mambo ya Mandera water supply 2.4 billion, not one, hakuna. Alikuwa pale Kiloweri water pan ya 72 million, alikuwa hapo, ilikuwa launched on 4th May 2024, hakuna. Yeah?
Haya, alikuwa pale Guyu Tita Water Pan ya 139 million hakuna. Unajua hii maneno ya kudanganya Wakenya, na ndio William Ruto atapata kivumbi tukienda kwa kura. Hajaelewa Wakenya wamejua yeye ni mtu ya uongo na wanataka kumfukuza aende nyumbani. Na pahali amebaki kudanganya watu ni hii Northern Kenya na kwao. Wakenya wengine wote wamemgundua. Nilisikia akisema pahali yako na umaarufu ni Northern Kenya kwa sababu watu hawajagundua uongo wake.